Tena nitajie majina matano yanaanza na herufi M ndani ya NBC Premier League wachezaji, haijalishi anatoka timu gani. Sekunde 10.
Well, Umesema nini?
Sekunde 10. Majina matano herufi M.
Yeah.
Yanaanza na herufi M wachezaji.
Wachezaji, okay. Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, Maxim Pia Nzengeli, Do Makambo. Jamani, kuna mmoja nimemtaja nimemsahau. Mzamiru.
Umeshamtaja?
Eh?
Na kumalizia Mohamed Hussein umefeli. Eh, umemtaja? Makambo.
Wote nimewataja. Tayari watano.
Aya, nchi tano zinazoanzia na herufi T ndani ya sekunde 10.
Hapo ndo kuna kizaazaa. Okay. Wanataja Tanzania, Thailand. Mbona kama hamna?
Umefeli. Sawa. Naomba nitajie makocha watano wanaotoka timu za nje.
Makocha watano?
Timu za nje.
Timu za nje au wanaotoka nje ya nchi?
Timu za nje, timu za nje. Sio Tanzania. Timu za nje, walioko timu za nje.
Makocha watano wako sote sio Tanzania, ni timu za nje huko. Unapojua mimi Ulaya wapi? Haya. Na wajua lakini nawasahau.
Hesabu sekunde. Twende.
Haya, Mourinho, Pep Guardiola. Na sasa hivi nimewasahau. Xavi, Alonso, wa mwisho yale babangu. Shataja watano tayari.
Bado wanne.
Watano.
Umetaja wanne.
Jamani, watano si tayari.
Umetaja Okay, sawa, tuambie na imetosha challenge. Turudi kwenye soka. Na mipango mikakati ya Mashaka msimu huu 2024 2025 ni ipi?
Cha kwanza ni kwanza kuweza kuipambania timu yangu Simba Sports Club, kuweza kuipambania timu yangu Simba Sports Club kuweza kuwin yani I mean cup yote inayokuja mbele yetu kuweza kufanikisha na kuweza kuchukua, ndo chachu yetu. Yes.
Ndio. Mashaka anaonekana kufanya vizuri. Tumetazama hata kwenye mashindano ya under 20 umefanya vizuri mno. Siri ni nini?
Mimi na imani ni maelekezo kwanza kutoka kwa walimu, cha pili juhudi mazoezini. Yet, hamna kingine, hivyo tu. Yeah.
Ndio. Kitu gani Mashaka toka umeanza soka hutokuja kusahau kwenye soka?
Goli langu la kwanza nikiwa na Simba Sports Club.
Ilikuwa ni dhidi ya nani?
Ya Fountain Gate, yes.
Fountain. Okay, so Tabora. Yeah.
Fountain Gate.
Okay, sawa. Na kitu gani cha huzuni Mashaka ambacho kesho anasemaga kilinihuzunisha sana kwa maisha yangu?
Kitu ambacho kilinihuzunisha kuumia. Yeah, ilikuwa ni mechi ya kwenye mashindano yale. Niliumia msuli wa mashindano ya under 20 yale. Yeah, ndio kiliniumiza sana kuumia.
Okay, sawa, turudi ndani ya uwanja wa Simba Sports Club. Mchezaji gani anakufurahisha zaidi na hata ukimwona uwanjani unasema huyo anamu appreciate sana?
Mchezaji wa Simba au sehemu nyingine? Kwa upande wa Simba mchezaji ananivutia, unajua kila mchezaji anapenda mtu ambaye anafanya juhudi, anapambana. Kwa upande wangu mimi naenda kwa Shomari Kapombe.
Shomari, show me the way. Tunamuita Baba Esther.
Sure.
Nini show me the way?
Mapambano tu, tunaona mapambano yake the way anavyocheza, anapambana nini, yeah, hicho tu.
Golikipa gani akiwa golini, hata ukiwa umekamata mpira sasa unaenda unasema hii ni ngumu kwangu, inaona wenge tu.
Kusema kweli magolikipa, kila golikipa utakayemwona golini pale ujue ana kitu.
Wa NBC Premier League, haijalishi timu gani, yani pindi mechi ambazo umekwisha kucheza ukimwa, yeah.
Unazungumzia kwenye mechi. Okay. Wapo makipa wengi lakini let's say tuseme nani? Masalanga.
Tabora United.
Yeah, Masalanga. Mwingine huyu nani wa Fountain Gate huyu.
Fountain Gate.
No. Nimemsahau jina. Kipa Fountain Gate naye pia. Yeah.
Kipa namba 1 namba 2.
Namba 1.
Okay, sawa, sisi tukushukuru sana.
Haya, asante.
Challenge yangu lakini umeshindwa.
Nimepata.
Umeshindwa bana.
Nimetaja timu zote, nini nchi zote. Kuna nyingine unataka Nimetaja tano.
Moja umeshindwa.
Wewe umesahau. Tuseti. Simuona wewe anajua.
Haya, shukrani sana.
Haya, asante.